Wasafi Bet ipo kwa ajili yako, kwa ajili ya kukuwezesha wewe kupata mkwanja kwa njia ya kubashiri mechi mbalimbali ambazo zinafuatiliwa ulimwenguni. Unachotakiwa kufanya kwa sasa ni kutembelea www.wasafibet.co.tz. Kama hauna smartphone unaweza ukapiga nyota 149 nyota 48 alama ya reli. Namba yetu ya malipo kwa njia ya Vodacom ni 123333, lakini kwa njia ya Tigo namba yetu ya malipo ni 666123. Hairuhusiwi kushiriki kwa waliokuwa chini ya umri wa miaka 18. Naitwa Hamisi Mguta, hapa nilipo ni Buguruni jijini Dar es Salaam, ambapo nyuma yangu naona ni ofisi kuu ya Chama cha Wananchi CUF, ambapo siku ya leo Januari 4 mwaka 2022 mwenyekiti wa chama cha CUF Profesa Ibrahim Lipumba amezungumza na waandishi wa habari kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yalizungumzwa na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na mambo ambayo yanaendelea nchini Tanzania. Miongoni mwa mambo ambayo ameyazungumza Profesa Lipumba ni kuhusiana na watu ambao wanabeza Tanzania kuchukua mikopo kutoka nchi mbalimbali, hasa kutoka shirika la fedha ulimwenguni IMF, ambapo kwa sasa zimepatiwa takriban trilioni 1.3 kwa ajili ya kupambana na swala zima la uviko 19. Profesa Lipumba anasema
Tunashukuru kuwa serikali imekubaliana na ushauri wa CUF na kupata mkopo wa dola za Marekani milioni 567 sawa na shilingi trilioni 1.3 kutoka shirika la fedha la kimataifa na kuutumia kuimarisha sekta ya afya, elimu, utalii na kuongeza fedha za kigeni. Mkopo huu hauna riba na utaanza kulipwa baada ya miaka 5.5. Kwa hiyo hili lilikuwa ni uamuzi sahihi kupata fedha hizi, na sio Tanzania tu. Kenya wao walipata mapema, Uganda wamepata mapema, Rwanda wamepata mapema, Malawi wamepata mkopo huu, Zambia wamepata mkopo huu, Msumbiji wamepata mkopo huu. Nchi ambayo ilikuwa bado haijapata mkopo huu na sijacheki katika takwimu kama mpaka sasa bado ilikuwa ni Burundi. Kwa mkopo huu wa kushughulikia maradhi ya corona hauna riba. Wahafidhina, wachumi wahafidhina hivi sasa wanashambulia shirika la fedha la kimataifa IMF. Kwa nini imekuwa inatoa hii mikopo isiyokuwa na masharti, haina riba, kushughulikia masuala ya corona? Hiyo sio kazi ya shirika la fedha la kimataifa. Sasa kuna watu ambao pia wanashambulia kwamba huu mkopo haufai, unatuongezea deni, huu hauna riba. Hata hivyo, ni sahihi kuwa na tahadhari ya mikopo, kwani miaka ya nyuma Tanzania ililemewa na mizigo ya madeni iliyoshindwa kuyalipa na kuomba kusamehewa madeni hayo. Rais Mkapa alitumia kipindi chake chote cha kwanza 1995 mpaka 2000 kutekeleza sera za IMF na Benki ya Dunia ili tuweze kusamehewa madeni. Kwa hiyo swala la kuwa na tahadhari ya kukopa, ya kuongeza madeni ni jambo sahihi, lakini mkopo huu wa IMF sio tatizo ukizingatia matatizo yanayotukabili.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.